Maagano. Watu wa Mungu, tuna safari ndefu. Taifa la giza hili. Huyu kafanya maendeleo, watu wamechukia. Bora angalau hata sasa hivi. Zamani ndo unakufa. Kule kwetu ukijenga nyumba ya bati tuwe mauti. Bora hata nyi Wabena ukutujumba tu bati twingi twingi huko. Msilete basiara nyinyi. Maagano. Si kule kwetu kuna vijiji mpaka leo kuikuta nyumba ya bati wewe. Msilete basiara. Ukijenga tu mauti. Haruhusiwi. Na ulivyo wajinga we kijana, angalau Mungu akisha kujalia mjini, ukijenga ya kwako wakati babako hajamjengea, mauti. Unaona ujinga wote huo. Kwa umaskini wake na raha alizokuwa anakula yeye na zije kwangu. Inakuwaje amejenga yeye nyumba ya bati wakati babake anatoka kwenye nyumba ya nyasi? Si ndio ya kwake? Yeye ni ya kwake hiyo. Kwa hiyo unakuta vijana wengi wanaogopa. Na kama umejikwamua, manake unatangulia kwanza kwenda kujenga nyumbani kwenu ya bati, ndipo ujenge. Na sasa hayo maisha gani hayo? Hii ngozi kona makabila tunaotoka haya. Kristo amerejea. Ni wakati wa kutawala na kumiliki. Amua. Hayo maisha unayoishi hayo sio wewe. Kuna agano. Kuna agano. Kuna agano. Biashara haziendi, kuna agano. Mnarumbana na mme wako, hakuna maendeleo, manake wamezuia, hakuna mjadala wa maendeleo ndani ya nyumba. Agano hilo, uende wapi? Mme anakuwa mlevi tu. Kwa mlevi tu. Nasema sana sana watu wa Mungu, nawapa maarifa. Tuna safari ndefu bado sana. Bado sana. Tumepewa miaka 1000 ya kutawala na kumiliki. Funguka ufahamu. Ili ufanye maendeleo kuna gharama.